Jane Wanjiru alipoteza mkono wake kwenye uvamizi huo wa Ijumaa usiku wa manane huko Mathira. Mumewe Geoffrey Mugwere alikatwa kichwa na mdomo na hadi sasa hivi hajitambui kutokana na majeraha hayo. Wangali wamelazwa katika hospitali hii ya Tumutumu, lakini hali yao inahitaji matibabu maalum.
Kama mamangu saizi hali yake hawezi jifanyia kazi. Kuna ng'ombe, kuna nini? Kuna tunasoma, mimi ni college ninataka kwenda. Huyo mwingine amemaliza form 4 lakini ameingia tu ka college kadogo hivi ili tuweze kuenda juu.
Mzee wanahitaji pesa ya x-ray, apelekwe huko scan Nairobi, na saa hii hakuna pesa. Pesa yote imeenda, vitu vyote ile alikuwa nauza imeenda, si unaona? Sasa amewacha maskini hohe.
Sasa shughuli zinaonekana kukwama kabisa katika familia hii ya watoto sita waliokuwa wakiwategemea wazazi wao kwa mahitaji ya kila siku na hata karo zao za shule.
Kama saa hizi ni kama mtu mwingine, yani neighbor akuja atuambie nimeletea hii 200, ongezeni, nunueni hii chakula ya mkule.
Inaripotiwa kuwa sio mara ya kwanza kwa familia hiyo kuvamiwa, lakini anayehusika amebakia kuwa kitendawili kigumu na hasa nia yake haijabainika.
Tunaona kama iko kisasi, kwa maana mzee anafanyaga biashara na ni mzee nini anafanya, ana bidii sana. Labda kuna wengine wanamwonea ubaya, labda kuna hiyo nini kitu ya tuseme kama revenge, kwa maana saa hii ni mara ya tatu.
Familia hii inazidi kuishi kwa hofu ikijiuliza maswali mengi. Mbona ikanyimwa amani iliyokuwa ikifurahia miaka ya nyuma? Frank Otieno, KTN Leo.